Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mimi naitwa Joshua Ibrahim, mchezaji wa KenGold. Nataka kuzungumzia kuhusu mchezo wa kesho. Ni kweli tumefanya vibaya mechi zilizopita, lakini si kwamba ndio tutazidi kufanya vibaya zaidi, kwa sababu mwalimu ameshatutengeneza, ametuandaa kwa mechi ya kesho. Kwa hiyo mimi ninachowaahidi kwamba, ninachowaomba kwamba hata Yanga tunaheshimu kwamba ni timu kubwa, lakini tunaomba kwamba isije na matokeo kwamba itakuwaje. So ninachowataka kuahidi kwamba kesho itakuwa ni mechi. Yeah.
Mnakutana na timu ya Yanga ni wachezaji ambao ni imara zaidi na tunaona matokeo mazuri katika michezo iliyopita. Pengine labda hii inaleta pressure yoyote kwa wachezaji?
Kwa kama mchezaji huwezi kuwa na pressure, but utakuwa na heshima. Bila pressure hamna. So sisi tunaheshimu kwamba ni timu kubwa, ni timu imecheza mashindano makubwa na sisi ndio kwanza wanaingia kwenye ligi. So lazima tuheshimu kwa hilo, lakini pressure sidhani, wachezaji wote wako sawa.
Mwalimu ana nafasi yake na wachezaji kama wachezaji mna nafasi yenu katika kupambania klabu. Mwalimu amezungumza kwamba pamoja na mambo mengine ya kiufundi, lakini wachezaji mna nafasi ya kupambana kuisaidia timu. Matokeo ya mechi nne zilizopita ambayo sio mazuri kwenu, ninyi kama wachezaji mnazungumza nini, lakini mnajisikiaje mkiwa wenyewe kama wachezaji?
Tushakaa sana, lakini tumejisikia vibaya kwa sababu hakuna mtu anayependa kupoteza mechi. Kila mtu anapenda kwa sababu wote ni kazi zetu. So tutafungwa ni kupotelewa na kazi, but tumejipanga. Nadhani kuanzia mechi zinazokuja tutashuhudia mambo mengine mazuri, kwa sababu haiwezi kutuharibu kisaikolojia mechi nne na kuna mechi zingine nyingi sana. So tutapambana tukae kwenye nafasi nzuri.
Lakini Young Africans hususan kwenye mechi za hivi karibuni ni timu ambayo naweza ukaweza kupambana nao kwenye dakika 45 za kwanza, lakini dakika 45 za kipindi cha pili timu nyingi zimekuwa zikipoteza pumzi ya kupambana na Yanga kipindi cha pili. Ninyi kama wachezaji mna namna yoyote ambayo mmejiandaa kuona mnapambana na Young Africans kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90?
Mpira ni akili, mpira sio wanariadha. So kwa Yanga tunajua kabisa kwamba kipindi cha kwanza wenyewe wanasoma mchezo, kipindi cha pili wanakuja kumaliza kazi. So kuhusu hilo kocha ashatuambia, so sidhani kama kutakuwa na kitu kingine cha tofauti na tofauti alivyosema mwalimu. So kwetu sisi haitakuwa hivyo.